Bwana, mambo vipi?
Poa poa ndugu yangu, fresh kabisa.
Uko sawa? Naona leo mmejiokotea.
Na kama ukidhani Copco ni timu ndogo na dhaifu imeonewa na Young Africans, chukua dakika 5 mpaka 4 kuifikiria timu yako. Je, haijawahi kufungwa miaka hivi karibuni 5 na Young Africans? Copco amepitishwa kwenye daraja ambalo watu wengi ligi kuu ya NBC wamepitishwa. Timu nyingi zimepitishwa karibu 10 sasa. Sasa huyu Copco mnamshangaa vipi? Na kuna mtu nimemsikia anasema Yanga wamecheza na kikundi cha ubuyu. Kama hii ya leo ya Yanga dhidi ya Copco ni kikundi cha ubuyu, mpinzani wa Simba kesho alivyokuwa anaingia hapa dakika ya 70, kile ni kikundi cha korosho she. Yaani kama ulidhani huyu ni dhaifu, yule ni dhaifu bin hali. Kwa hiyo wewe endelea kubeza, lakini tayari Young Africans tumerudi kwenye utamaduni wetu wa kushinda goli 5, goli ambazo tumekuwa tukimfunga mpinzani yoyote hapa ligi kuu ya Tanzania na mpinzani yoyote ambaye anachomoza chomoza mbali na ligi kuu ya Tanzania. Ni magoli ambayo tushayazoea.
Watu wanasema ukipewa ukilema unapewa na mwendo. Baada ya kupewa kilema kwenye ligi ya mabingwa, mmepata kamwendo huku kwenye CRDB.
Huku ni uwanja wetu wa nyumbani wa kutamba, ndio maana tunakwambia tunatamba wakati wote. Hiyo ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kutolewa, mawazo yote ya Young Africans yakamia kwenye ligi kuu ya NBC na kombe la FA. Ligi ya mabingwa maumivu yalishaisha tokea tu vile vilio pale nje ya uwanja wa Mkapa. Tulivyorudi nyumbani tumeflash na tumeanza upya.
Hii. Leo mmefurahi mna timu au timu mmeokotokota tu?
Timu tunayo kwa sababu ni timu ya pili au ya tatu, sio first 11 ya Young Africans. Zouzoua kuwepo, Jigia kuwepo, Baka kuwepo, Max Nzengeli ameingia dakika za jioni. Nadhani ni timu ambayo substitution unaweza kusema ni ya Yanga, lakini bado tumeweza kupata matokeo. Mechi ya leo mimi nimekuja kumwangalia Ibraah, kitu ambacho kimeniambia Ibraah ni fullback ambaye anakuja kuongeza uhai kwenye kikosi cha Young Africans. Ni mechi nyingine ya kuprove kama Duke Abuya ni kiraka, amechezeshwa tu kwenye forward line dakika 20, amekuwa na michomo ya balaa mpaka kuna nyakati kipa wa Copco alikuwa anatetemeka. Ni mechi nyingine ambayo imemuongezea confidence pia Kibabage, assist ya maana na assist ambayo alikuwa anahitaji kwenye mechi 3 mpaka 4 zilizopita alikuwa anaikosa, leo amepata. Kwa ni mechi fulani ambayo unakuja kuichambua kwa kuangalia mchezaji mmoja mmoja wa Young Africans. Ukisema uichambue mechi ya Yanga na Copco, unawaonea Copco. Daraja la Yanga na Copco ni mbingu na ardhi. Mchezaji mmoja wa Copco na mchezaji ambaye ni star wa, mchezaji mmoja wa Copco na mchezaji ambaye mnaamini nyie ndo positive impact kwa Yanga ni ndogo kuliko wachezaji wote wa Yanga, bado daraja lake ni kubwa kuliko huyo star wa Copco. Kwa hiyo ni mechi ambayo unaangalia mchezaji mmoja mmoja na sio kuwachambua Yanga dhidi ya Copco. Ni mechi ambayo hata wewe mwenyewe ulikuwa unajua Yanga atashinda, mimi nilikuwa nafahamu nakuja uwanjani na Yanga atashinda. Kwa hiyo ni mechi fulani nyingine ambayo Yanga tumekuja kutafuta tafuta vitu tumeviona. Umemwona Max Nzengeli baada ya kuondoka uwanjani mwezi wa 11, hatimaye leo tumemwona kwenye mechi nyingine official, amefunga penalty panenka ya kideoni kabisa. Kwa hiyo ni mechi ambayo Yanga tulikuja kuchekecha chekecha kuangalia yaliyomo yamo na big yes kwa kikosi chao.
Watu wanasema mechi ya Copco mpaka Azizi anacheza.
Sasa ni maamuzi. Sasa Azizi si mchezaji wa Yanga. Copco si walikuwa wanacheza na Yanga. Copco wenyewe wachezaji wamefurahi kuwepo uwanjani na Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo unaweza kabeza labda Azizi daraja lake ni kubwa kucheza dhidi ya Copco, lakini Copco wenyewe wanavutiwa zaidi wakicheza uwanjani wakicheza na Aziz Ki. Unajua mtu akirudi Mwanza nilicheza uwanjani kwenye mechi ya mashindano dhidi ya Aziz Ki. Kwa hiyo anapata na picha ya kupost.
Anapata na picha ya kuposti.
Sasa wewe unapodharau anamkaba Azizi. Kwa hiyo hilo ni jibu tu tosha kwa nini Stephane Aziz Ki amecheza. Hiyo kilichoenda kikarudi hicho achana nacho, hakita kusaidia kwa sasa hizi. Pisha njia ya Young Africans, tunakuja kwenye kombe letu. Hakuna kombe Young Africans hatutaki kulipoteza kama ili kombe la shirikisho la CRDB. Ni kombe zuri kuanzia kimuonekano, ni kombe zuri setup zake, na ni kombe ambalo Young Africans tunadhamiria kulitetea mapema vibaya mno. Huyu ameshatolewa, anayekuja atatolewa, yoyote anayekuja mbele yetu kwenye hili kombe atatolewa. Tukirudi sasa kwenye ligi kuu ya NBC, tunaona ile mechi yao inakuwa inapigwa danadana, lakini zege alilali, itafika tu na itachezwa. Kama huwezi kumfunga Young Africans, sahau kabisa kuhusu ubingwa wa ligi kuu ya NBC.
Bana, shukrani sana.
Shukrani sana.